Chochote. Gwanda zao tumewambia tuwaletee Chamaza chochote. Tumepiga pira kubwa mno mzee baba. Ndio pira Gamondi ile pale. Pira Gamondi pasi Diamond. Tumepiga mpira ambao kwa hadhi ya kitaifa. Sasa hii ni salamu. Mwendo wa 5-5. Mwezi wa 11 tarehe 5 atapigwa 5. Yaani hizi ni salamu kwa Madunduka. Mwendo wa 5-5. Yaani tukishapiga 5 mkono ukishatimia tarehe 11 mwezi wa 5, tarehe 5 mwezi wa 11 tutapiga 5. Sisi tumeweka standard. Yaani leo mimi nashangaa leo unamuona Gamondi yuko Tanzania, alafu kocha Chelsea anachekacheka yuko Uingereza tu.
Ah, mwalimu we.
Nakwambia kweli.
Ah, hapana bwana Masiara.
Ni serious, yani kwa mpira ambao apiga Gamondi kama watu wanatafuta makocha duniani. Yaani Chelsea yangu mimi naiona inateseka haina kocha. Gamondi yuko Yanga. Leo ukimwona Aziz Ki na Messi tofauti yake ni nini? Ndio maana nikasema huyu hata Messi mweusi. Mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu. Kaonesha thamani yake. Huyu ndo anayebeba brand ligi kuu Tanzania bara. Yaani ukimwona Aziz Ki maana yake ndo unaona thamani ya ligi kuu Tanzania bara. Sasa hizi ni salamu, tunaenda hata mashindano ya kimataifa. Hatutacheza mechi nyingine, tutaenda mashindano ya kimataifa, mashindano ya kabingwa. Sasa mpaka leo ni waandishi ni Morocco, si ndio?
Morocco hiyo.
Wamesha confirm Morocco, si ndio? Yule nampiga nje ndani.
Eh?
Nakwambia hivi, narudia tena mara mwisho. Nisipompiga nje ndani, na achana mpira nchi hii. Kwa kikosi hiki cha Yanga maana yake tunaenda kuwa bingwa kabingwa msimu huu. Leo National Ally akiona hii Yanga maana yake hatatamani kuingiza timu. So hizo timu nyingine zingine, huo ndio ukubwa wa Yanga katika msimu huu.
Yaani Al Ahly atishike kwa ushindi dhidi ya JKT Tanzania.
So JKT Tanzania tumewabatiza Waarabu wote. Msimu uliopita timu ambayo imewafunga Waarabu katika mashindano yote ndio Yanga ilikuwa imeongoza. Imewapiga Waarabu watatu. Ilimpiga Monastir, ilimpiga Cabo African, ikampiga na Yusimu Aja. Ndio timu pekee barani Afrika ambayo imeweka historia hiyo. Sasa tunaenda kukutana na wale National, sisi ndio wakubwa wake. National anacheza na nani katika hatua ya mtoano? Sasa anacheza na St George. Okay. Ashaye kumfunga. Ashaye kumfunga. 98 anapigwa goli mbili, anatoka 2-2 bila bila kule Ethiopia anatolewa. 2001 anatoka kwa penalti. Sasa nakwambia National atamani yani kwa uwezo wake kwa Yanga. Yule St George 98 tunamtia goli 6 pale shamba la bibi. Sasa hoja yangu ni nini? Kama St George inamsumbua National, National mimi ananisumbua. Ashaye kunifunga mimi hapa Taifa.
Mwalimu, tukiacha mbali na michuano ya kimataifa, ushindi huu unatuma ujumbe gani kwa timu nyingine za ligi hii?
Kwanza ndo narudia tena. Kwa huu ndo nimesema msimu huu kwa Yanga isipofikisha magoli 150 mpaka 130 kwa kikosi hiki, kwa sababu msimu huu kikosi cha Yanga wanagawanya upande wa mbele. Leo umemwona leo Maxi Mbappe katia goli 2, si ndio? Lakini katoa assist. Yao kapiga goli. Umemwona Mudasiri, umemwona Msonda. Kwa hiyo manake mstari wa mbele wote wanagawanya magoli. Na huu ni mfumo ambao ni hatari. Yaani mfumo wa 4, 2, 3, 1. Mfumo huu duniani ndio umeshindikana kokote. Yaani leo ukimwona Aucho anavokaa, anavopishana na Mudasiri. Yaani unamwona kabisa Aucho tuseme analinda defense lakini anapishana hivi. Yaani kama double pivot fulani hivi ya kiujanja ujanja hivi ambao ndio Gamondi anatumia. Sasa kwa vitimu vidogo vidogo kama Madunduka, sijui Azam, sijui JKT.
Dakika
Hao sio kina Kitaosa. Kwa pia goli 10, goli 50 kawaida.
kitu cha kawaida tu, msishangae.
Na hii tulianza katika pre-season. Katika pre-season tuwapia goli 10. Nilikwambia wewe na unakumbuka Derek?
Mwalimu, tuseme msimu huu ubingwa ni mapema sana.
Sikukwambia goli 10 nimpiga huo. So bingwa mapema, yani msimu huu. Unajua anasema hivi vita yani mwanamke kwa mwanamke hapendani, si ndio hivyo? Si unasemaje hivyo? Yaani mwanamke adui yake mkuu ni mwanamke, si ndio? Yaani nafasi ya pili ndo atauana. Yaani kati ya Azam pamoja na Madunduka ndo atauana. Adui ya mwanamke ni mwanamke mwenza. Adui wa Azam ni si?
Mwenzake ni Simba, ni Azam,
Adui ya Simba ni nani? Ni Azam. Sisi nafasi ya kwanza tutakaa milele. Kwa sababu timu zingine haziko serious wasajili. Wasajili takataka, mtu ana mashavu kama masalavu.
ujanja ujanja tu.
Yaani mtu amekaa huko miaka mitatu hajacheza. Hapo anakuja ligi ya Bongo nafasi ya 6 ambayo ni pambana na sisi. Hii ndio kubwa ya Yanga. Leo mashabiki wa Simba wenyewe wamesema kwa Yanga hii wamenyosha mikono, wamesema hapana, wao wameshindikana duniani mpaka hela.
Mwalimu anaitwa Max Nzengeli, moja kwa moja anamfikia Feisal Salum Abdallah Fei Toto kwenye zile harakati za ufungaji bao. Pengine hii inaashiria kitu gani hivi?
Kwanza kwa kipekee kocha amesema wachezaji wawili bado hawajaja katika ufiti wao, yani Max Nzengeli pamoja na Pacome, si ndio? Wamesema bado hawajafika kile kiwango ambacho sasa jenga picha. Yani kwa standard ile pale Max Nzengeli anatia goli 2 msimu kabingwa alitia goli 2, ligi kuu alitia goli 2, tena alitia goli 1. Kwa kiwango kile anasema bado. Sasa jiulize akifika 50% ya uwezo wake inakuwaje?
Yule ndo amekuwa MVP wa Kongo, sio kwa bahati mbaya. Yaani kwa uwezo. Sasa yule Max msimu huu, yani mchezaji bora msimu huu NBC sisi ndo tuamua. Yaani awe Aziz Ki, awe Pacome au Max. Wale wengine watatafuta kiatu cha dhahabu kama msimu uliopita.
Mwamba si unamuona anatoa assist lakini Mwamba anatoka.
Nani? Mwamba gani?
Ah, mwalimu.
Katika nchi hii. Narudia tena. Watu, kuna mwandishi mmoja alisema nani, Chama ajifunze kwa Pacome. Jiulize, Ivory Coast ndo sehemu ambapo ndo kiwanda cha wachezaji duniani Ulaya. Yaani leo jiulize, leo Yaya Toure, Didier Drogba hajaitwa profesa, kaitwa Pacome profesa. Jiulize, yaani Ivory Coast wamekaa wamesema katika Ivory Coast hakuna kiungo bora, mchezaji bora kuliko Pacome. Wamemwita profesa. Jiulize, yuko Yanga. Sasa huyo profesa anakutana na Aziz Ki Messi Mweusi, hapa anakutana na Max. Mjinga huo utatu. Ndio wasema utatu takatifu. Na sisi nakwambia ni kama Waislamu, nguzo tano. Yaani lazima tutie tano.
Za Kiislamu. Ndio maana mkawa mnaimba kwamba zimetosha mara baada ya goli 5 kufika.
Tukisema zimetosha mkono umetimia.
Zimefanyaje?
Zimetosha mkono umetimia.
Kwa watu watalia sana msimu huu.
Watu sio kulia, tutawabatiza kwa moto. Yaani nakwambia hivi, yaani sio kule tutawabatiza kwa moto. Tumepiga goli 5 lakini bado watu wanatamani pia kwende. Leo mimi nimeamini kama JKT, jeshi la kujenga taifa. Tukaamini bwana tukipiga goli 5 watafanyaje? Wataendelea kucheza mchezo, lakini wenyewe wakatamani mpira uishe. Sasa huo ndio ukubwa. Yaani ukubwa wa Yanga na hizi timu zingine tofauti ni unaanza kuna usajili, unaanza katika mafanikio, unaanza katika mpira. Yaani mpira ambao tumepiga leo, mimi nakwambia hivi brother, hii Yanga hii mimi nakwambia Derek, nakwambia kweli. Hii Yanga ingekuwa sehemu nyingine, ingekuwa kama Ulaya kule ungesema Man City. Yaani ingekuwa Afrika kwa jinsi ninavyopiga mpira ungesema National au Mamelodi. Lakini kwa sababu uko Tanzania na mimi mnaona kila siku, hii mnaona kama kitu cha kawaida. Lakini tunaenda mashindano ya kabingwa msimu huu. Kabingwa msimu huu. Tusipoileta sisi Yanga, hakuna timu yoyote ambayo italeta katika ukanda CECAFA. Kwanza sasa hem niambie ni nani ambaye atanizuia mbele? Yaani niambie nani atanizuia mbele?
Mamelodi, kuna Al Ahly.
Mamelodi, mmesikia mimi Mamelodi ndo namtaka katika makundi. Mamelodi atoe makundi. Sio makundi, makundi atakuwa namuonea. Ninamtaka nikutane robo finali.
Unafika sasa huko robo finali.
Sasa kuna hebu niambie, sasa kuna mtu katika za Tanzania alifahamu mambo makubwa zaidi ya Yanga.
Umjui?
Sikia kwanza basi.
Umjui?
Sikiza basi. Pacome alikuwa ni MVP, si ndivyo? Achana, Max amekuwa MVP wa Kongo. Aziz Ki amekuwa MVP. Tunazungumza standard ya Yanga. Hebu linganisha standard ya Yanga na timu gani barani Afrika?
Oh, umjui.
Kwa sasa unani? Mamelodi imemzidi point msimu huu ambao kwa kukusanya point. Lakini tunazungumza ukweli. Katika nchi ya Tanzania kama watu msimu uliopita, miaka 4 ya corona, msimu uliopita watu walikuwa wanasema bana tunu yetu ya tunayombea Madunduka wafike hata nusu finali. Ndani ya miaka 5 wameshindwa kufika hata nini nusu finali. Yanga ndani ya mwaka mmoja ameenda finali brother. Usio unanielewa sijui.
Lakini si shirikisho.
Sio brother, shirikisho kwani Madunduka hajaenda? Yaani CAF wamepiga fine Tanzania pamoja na Madunduka, si ndio? Wamepigwa fine $10,000, milioni 23 kwa ajili ya kombe la shirikisho. Sio bwana sijui. Madunduka wameenda miaka 5 kipindi cha corona. Na Derek, huu ni mjadala ambao nitafutie anaitwa nani Kisugu, si ndio? Mjadala.